Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma, Zuchu, Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Ostaz Juma na Musoma bwana ameweza hapa kufunguka mambo mazito kweli kweli, kwenda kwa Zuchu. By the way, tunafahamu ambavyo Ostaz Juma na Musoma hampendi Zuchu. Kila siku waga anamsema kwamba Zuchu bwana amejichanganya kweli kweli kudate na Diamond Platnumz, ameshindwa kufanya muziki wake, ameshindwa kudili na career yake, anaenda kufanya mapenzi. Anasema Diamond Platnumz ameamua kumfaidi Zuchu kwa sababu anaona wasanii wanakuwa akipata maarufu anaondoka, kwa hiyo bora Zuchu amfaidi ili hata kama akija kutoka inakuwa tu fresh, kwa sababu nilikufaidi na pesa zangu umenipa. Unaona bwana. Sasa leo Ostaz Juma na Musoma anasema hivi.
Zuchu, mdogo wangu, naomba nikuulize, wewe na Mobetto nani msichana mrembo? Nani ambaye ni mzuri kwa sura na umbo na shepu? Hivi kweli Dynamo amemwacha mwanamke yule na mtoto, wala hamuulizi la kheri na la shari? Mama Mia, nisaidie kuuliza watu wa Scotland kwamba Hamisa Mobetto na Zuchu ni nani, ni yupi msichana mrembo? Wewe tangia tumekuambia we ni mfupi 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 mfupi, umeanza kuvaa viatu virefu uonekane na wewe ni mrefu kama Hamisa Mobetto. Ipo siku utavaa zile ngongoti zile, yale mamiti yale unavaa unakuwa, ili mradi tuonekane naye mrefu. Zuchu, fanya mziki, achana na mapenzi. Zuchu, fanya mziki. Alafu umebugi sana, wallahi umebugi sana Zuchu. Utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu one day, utakumbuka maneno yangu wallahi, utayakumbuka maneno yangu Zuchu, I promise you. Mama Mia, Zuchu atayakumbuka maneno yangu wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, utayakumbuka maneno yangu. Achana na mambo ya mapenzi. Na kama unadanganywa, tunafanya kiki, mwenzio yuko serious. Wewe danganywa kama tunafanya kiki tu, tunafanya tension, kumbe mwenzio anakufuturu kweli. Mwenzio anakula utamu huko anakudanganya tunafanya tension ili uandikwe kwenye mitandao uzungumziwe. Endelea, utadanganywa mpaka lini wewe mtoto wa kike wewe? Baada ya kuandika miziki mizuri uimbe ufanye show za maana, sasa hivi hata show pia mfanye show nzuri. Zamani Dynamo alikuwa akifanya show nzuri sana, alikuwa akifanya show za maana sana, alikuwa akicheza akiwaburudisha mashabiki. Sasa hivi kwenye mastage mmebaki mnakumbatiana tu, muonekane nyinyi wapenzi. Baada ya kufanya show mnabaki kwenye mastage mnakumbatiana tu. Sasa siku moja mtandao show hapo Mtanzania atakayekuja, kweli kweli tunaenda kuona wakikumbatiana tu. Napendwa, unapendwa na nani? Dynamo akupende kwa kitu gani? Mfupi. Utabaki kuvaa viatu virefu uonekane mrefu sasa hivi.
Hatari kweli kweli. Hayo ni maneno ya Ostaz Juma na Musoma, lakini vile vile wacha ni wakumbushe kidogo kuhusiana na hii pia ambayo aliweza kumzungumzia Zuchu. Kuna video moja hapa ambayo Ostaz Juma na Musoma aliweza kuiposta akimzungumzia Zuchu, anasema hivi.
Pili kule washasambaratika, wajua wafanye nini. Mara wadanganywa wamenunua helikopta, mara wakapiga magoti kwa Zari. Wanachotafuta ni kuongelewa tu, lakini wapi? Mara waandike, watumiane mabarua ya wazi, hakuna kitu. Huyo mtoto wa kike mwingine Zuchu maskini namuonea huruma. Baada ya kuconcentrate na mambo ya muziki, unaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi. Yatakusaidia nini? Unapiga picha eti umemwekea mguu, mara si umemshika mkono, uonekane eti nimepata bwana. Hapo kuna bwana hapo kweli? Huyo katika wanaume, hebu niulize wewe Zuchu, ni kwa uzuri upi wewe Dynamo akupende wewe? Kwa uzuri upi ambao wewe unao mpaka Dynamo akupende? Jiulize na ujifikirie, fikiria mara mbili mbili hilo swali. Jifikirie. Wanawake wangapi wazuri wamemkimbia aje akupende wewe? Zari anarudi ndani ya nyumba sasa. Hebu vuta picha sasa. Wakati huko Dar es Salaam, Zari anakuja, dunia nzima anajua Zari yuko Dar es Salaam, yuko na Dynamo, wanakula maisha yao. Wewe utaweza kuandika nyimbo tena kweli wewe? Utaweza kuimba wewe? Au sio ma stress tu utakuwa nayo kwa kujiingiza kwenye mambo ambayo huyawezi?
Wewe ulitakiwa uconcentrate na mambo ya muziki kwanza, Dynamo angekuheshimu sana. Lakini kwa kujirahisisha kwa Dynamo umejishushia heshima yako, hata kuheshimu yani wewe ndio kuishi. Yaani utapotea katika wasanii watakaopotea haraka ni wewe. Laiti ungekuwa na msimamo, usingethubutu, Dynamo angekuheshimu maisha. Wallahi na angekuogopa. Lakini sasa wewe utabaki ujinye, yani kwa sababu anakujua, anaona nini? Ndio maana unaona wanatumia na mabarua hao wasanii hawana shukrani, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, ameamua sasa akuchezee tu, kwa sababu yani anakufaidi mara mbili, anakata asilimia 60 yake anachukua na anakula na utamu, asilimia 60 anachukua na utamu unampa. Sasa unajua bora hata ni faidi tu, huyu mwanamke ni mfaidi. Usijirahisishe mtoto, sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Fanya mziki. Sijui kama utaweza tena kuandika mziki. Zari ndani ya nyumba. Zari karudi mama. Zari kaja kukua. Yaani Zari pia nachompendea Zari ana akili sana. Yaani Zari ana akili lakini watu wengi hawajui kwa nini. Kwa sababu Zari kama amerudi kwa Dynamo si kwa sababu amerudi kwa kushobokea helikopta. Zari ana maisha yake. Anajua anachokifanya. Lakini Zari ametaka ampoteze Zuchu. Anampoteza kwa kisaikolojia kwanza, anamtoa katika reli ya mziki. Kwa sababu huyu mtoto kuna nyimbo anaimba sweti na sijui namnyonyesha, sijui nambebesha, sijui nisijidai, sijui kwangu ndio amefika. Amefika wapi? Kwako amefika kwa uzuri upi uliokuwa nao afike kwako Dynamo? Dynamo afike kwako kwa lipi? Kama kumnyonyesha umemnyonyesha, umembembeleza, umempetipeti na jamaa kakimbia kashamaliza mambo yake. Pole sana Zuchu, na kuonea huruma na kupenda sana Zuchu na kuheshimu sana kwa sababu ni mwanamuziki wa Tanzania, ni mwanamuziki ulikuwa ukifanya vizuri, lakini sasa hivi umetoka kwenye reli. Zari anakuharibia, yani Zari anakutoa katika reli ya muziki kwa sababu kisaikolojia wewe ulikuwa ushavurugika na mapenzi, umeona shapata mwanaume, shapata pakufia, Zari kachukua kama mwewe, kampitia vio. Sasa unabaki unahanga hanga. Sasa si utaimba vipi? Utaimba tena simnyonyeshi, simpeti peti, simbebi baby. Imba tena mama. Siku ambayo
Hatari bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.